Bana, kama kawa kama dawa, tuko na Besti Naso, mmoja kati ya wanamuziki ambaye anafanya vizuri wakati wote, haijalishi ni mazingira gani, lakini yeye anakiwasha mwanzo mwisho. Besti Naso ni aje?
Niko poa.
Uko mzuka?
Niko fresh mwana.
Ona cute kimetulia sehemu yake.
Kama kawaida.
Shingapi?
Mimi sina kawaida ya kusema vitu nimefanyaga shilingi ngapi. Nguo za kawaida tu.
Na tumeona jinsi ambavyo ukifanya performance kwenye stage kubwa ambaye kwa Bongo kwa mara ya kwanza tunaiona hapa ikiwa imefungwa na Jizo Sound. Baada ya kupanda kwenye stage, una kitu gani cha kuzungumza kama hisia baada ya kuona mashabiki zako na sound yenyewe ulikuwa unaisikia pale?
Cha kwanza nimefurahi, cha pili nimejivunia kwa sababu hii bahati imekuwa ni ya watu wachache. Kwa hiyo mimi kupanda kwenye tamasha kubwa, stage kubwa, karibia East Africa yote haijawahi kuwa stage kama hii. Kwa hiyo kwangu mimi binafsi ni kitu kikubwa, najivunia, nimefurahia sana. Lakini mwisho wa siku nimeona thamani yangu pia
Na hii show imechukua wasanii wengi sana bila kubagua wala kuchagua, na wamekuja kwa perform, na wewe tumekuona mara kadhaa kwenye show kadhaa. Kwako hii show ina ukubwa kiasi gani?
ni kubwa kuliko kubwa zote. Yaani na maana kubwa kabisa.
Sema hivyo una maana gani upande wa Besti Naso?
Yaani ni kubwa kuliko kitu chochote kwangu mimi. Kwa sababu ni kama ambavyo nimesema. Cha kwanza ni jukwaa la kwanza kubwa East Africa nzima tangu mziki umezaliwa. Cha pili ni tamasha kubwa. Kwa nini nisiseme ni kubwa kuliko zote? Kwa hiyo ni kubwa kuliko kubwa zote.
Sawa, tumezoea kukuona Besti Naso ukipiga chaka tu chaka. Kuna wengine wanasanifu chaka tu chaka, lakini wengine wanasema wanapata mafanikio. Wewe comment yako ni ipi kwa mtu anayedisi chaka tu chaka?
Comment yangu mimi, anayedisi endelee kudisi.
Ha?
Anayedisi endelee kudisi.
Lakini hebu tufungue kwa wale ambao masikio yao labda yameziba, macho yao hayaoni. Kwa upande wako zina thamani kiasi gani show za chaka tu chaka?
Naomba unipe masaa mawili ya kipindi chako kwa siku nyingine nifafanue vizuri, maana kila siku nimekuwa naongea ongea tu vitu ambavyo ni vya kawaida. Kwa leo naomba nisiliongee, lakini nataka nipate muda sasa nilizungumze vizuri na watu wajue kwamba nimeongea nini.
Naso, okay, kabla hatujachomoka kwenye hilo, miongoni mwa wasanii ambao wamekuwa watu wamedoubt sana ni Mac Voice kwenye ambacho amekifanya hizo show za chaka to chaka. Umesema unazungumza next time. Mimi natamani umwambie msanii ambaye ni upcoming au ambaye ana nafasi fulani kwenye game na amebahatika kufanya hizo show au anakutana na hizo show. Ambacho kimetokea kwa Mac Voice, watu kumshantu na kumwambia kwamba mama kama amepotea kufanya hizo show za design kama hiyo. Namshauri nini msanii kama Mac Voice?
Yaani kwanza kuhusu swala la Mac Voice, mimi sina nguvu yoyote ya kulizungumzia kwa sababu yule ni Mac Voice na pia ana uongozi wake na taratibu zake. Lakini kwa huyo ambaye anazungumza anavyozungumza, mimi nafikiri kuzungumza ni vizuri, aendelee kuzungumza tu. Inavyompendeza azungumze.
Watu wanasema kwamba wameishiwa bwana, ndio maana wanafanya show za aina ile.
Wao ambao hawajaishiwa waendelee na maisha yao. Sababu Mungu ameumba watu na madaraja tofauti tofauti. Kila mtu amewekwa kwenye daraja lake.
Besti Naso umekuwa ni mwanamuziki ya hodari, kwa maana unakaa kwenye style ya muziki ambayo umeamua kuichagua. Kuna siku unaweza tukakuona kwenye aina nyingine ya muziki tofauti na zile style zako za kila siku.
Mimi ni mwanamuziki, naimba ngoma tofauti tofauti. Mimi nimeshaimba mapiano, nimeimba reggae, nimeimba muziki wa kawaida, nimeimba mnanda pia ninao. Kwa hiyo mimi ni mwanamuziki, naimba muziki wowote. Na sasa hivi kama hivi nimeachia ngoma yangu mpya, ni style zao za sasa hivi. Wanaita nini? Nimeachia ile na Mac Voice. Inafanya vizuri. Iko kwenye nafasi nzuri pia trending. Inaitwa Twapendezana. Au sio? Kwa zile ni kopa zile. Kwa hiyo watu
Hebu nipitishe kidogo. Kuna watu wanaweza kuwa wanakujua hapa, kuna wale ambao sisi tunakujua tangia kule kipindi hicho ambacho uliweza kumshirikisha mwanadada maarufu kwenye movie hapa nchini Tanzania Aunty Ezekiel kwenye video yako. Ilikuwaje mpaka kumpata kwake kuingia kwenye hiyo video? Alikupa thamani kwa kiasi gani kupeperusha wimbo wako kwenye mawingu ya masikio ya watu na macho yao?
mimi ninachoshukuru tu ni kwamba tulielewana, nilizungumza naye nikamwomba akafanya.
Vipi ushikaji wenu?
Hapana, ni mtu tunaheshimiana, hatuna ushikaji kihivyo, ni kawaida.
Neno lako ni lipi kwa siku ya leo kwenye stage kubwa ya Samia Serengeti Festival ambao unasema ni show yako kubwa kuliko kubwa zote ambazo ushawahi kuzifanya?
Neno langu la mwisho, mimi ni mkubwa kuliko ambavyo watu wanajaribu kunizihaki. Mimi ni mkubwa, na ukubwa kama Mungu amekupa, hata angeongea nani hawezi kuutengua. Kwa hiyo mara nyingi kuna watu wanajaribu kutaka kunizihaki, Afu wanachokifanya wanajikuta wanajizunguka wao wenyewe, kwa sababu kuna mtu anakuambia Besti Naso ni wa kanda ya Ziwa, kuna mwingine anakuambia Besti Naso ni wa mikoani, lakini wakati huo ukija Dar es Salaam, wakazi wa Dar es Salaam wote ni wa mikoani. Kwa hiyo Besti Naso ni wa wapi?
Wa Tanzania nzima.
Nafikiri mmepata jibu. Mimi ni mkubwa.
Na kwa nini Besti Naso huwa upendi kiki kama baadhi ya wanamuziki wengine?
Kwa sababu sio maisha yangu. Mimi sipendi kufeki. Kuna kesho na kesho kutwa. Sina mia naitafuta. Nikijifanya ninayo, kuna baadhi ya watu watashindwa kunipa michongo kwa sababu wanajua nina mia. Kwa hiyo mimi naishi maisha yangu ya kawaida kwa sababu naamini juu ya ninachokifanya. Mimi uwezo wangu ndio unasababisha niwe mimi.
Hongera sana.
Asante.
Baba huyo ni Besti Naso, mwanamuziki wa Bongo Flava ambaye anafanya vizuri sana na amejaribu kuzungumza kwa wale wanaomdhihaki waweze kufahamu kwamba yeye ni mkubwa pia kwenye game, wasitake kushusha thamani yake kwenye muziki huu.
Mkubwa ni mkubwa sana.
Na sio mtu mkubwa, ni mkubwa kaumo.
Sana.
Mimi naitwa Gabi Mtanzania, nyuma ya kamera Zakaria Master Gamondi.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge, Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number regi mkwaju ane mkwaju 029 anapenda kuwatangazia ofa maalum wahitimu wote wa kidato cha 4 2023 kwa kozi mbalimbali za kompyuta zikiwemo computer application, ICT for beginners, PC maintenance, video production, graphics and design pamoja na CCTV camera. Kozi hizi zitaanza tarehe 11 mwezi wa 12 2023 kwa awamu ya kwanza na tarehe 8 mwezi wa kwanza 2024 kwa awamu ya pili. Pia muhula mpya wa masomo kwa kozi za IT, Business, Hotel Management na Front Office utaanza tarehe 18 Januari 2024. Kwa maelezo zaidi tupigie 0717816034 na 0766348652. KITM, elimu na ujuzi ni msingi imara.